Tanga Television, the City Station.
Namshukuru sana Ummy Mwalimu kwa msaada wake, na pia tunazidi kuomba msaada kwa watu wengineo ili wapate kutusaidia kutujengea fensi kwa ajili ya wanafunzi wetu. Ajali ni nyingi, na pia tunaomba msaada vinginevyo, kama Ummy Mwalimu pia atatusaidia kwa watu wengineo, pia apate kutuletea wafadhili wengine tupate kujenga madarasa mengineyo. Pia tuna upungufu wa madarasa mengi na tuna matofali yale pale, lakini hayajajengwa mpaka sasa hivi na yanazidi kuharibika. Sasa tunaomba msaada kwa watu wengineo ili tupate kupata madarasa ya kusomea wanafunzi wetu.
Tulipoanza zoezi letu hili, mtu wa kwanza tuliyemfuatilia kumpelekea habari zetu ilikuwa ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu kwanza sisi tuna shauku naye kubwa sana. Kwanza Ummy Mwalimu kazaliwa katika kata hii ya Tangasisi. Kwa hiyo sisi tulimfuata kama waziri, tukamwambia sisi tuna matatizo na matatizo zaidi, shule na msongamano mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo twaomba utufanyie mipango kama kutawezekana tupate madarasa. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kutana na Wajapani, akazungumza nao, akaja nao Wajapani hapa akaangalia. Kweli walituwezesha, umetupatia madarasa sita, vyumba sita hivi ambavyo tutategemea vitatupunguzia msongamano mkubwa ambapo uliopo ndani ya shule yetu. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru sana Ummy Mwalimu kwa sababu kwanza kafanya kwanza Tangasisi, alafu baadaye sehemu nyinginezo.
Shule ya msingi Mwakidila ina upungufu mkubwa wa madarasa. Kwa mwaka juzi na jana tulikuwa na wanafunzi 1492. Kwa madarasa yetu wanakaa yako 8 kuanzia awali mpaka darasa 7. Kwa hiyo idadi ni kubwa mno madarasani. Kwa hiyo darasa ambalo lilikuwa lina wanafunzi wengi, darasa la tatu lilikuwa na wanafunzi 223, darasa la kwanza 233. Kwa hiyo baada ya kuona hayo tulihangaika, lakini tukaona tumuone Waziri Ummy, na kweli alitusikiliza, akapita akaona watoto jinsi wanavyokaa, wanakaa madirishani, wengine wanakaa chini, wengine wako nje ya darasa. Mwalimu pia anashindwa hata kusimama ubaoni wakati wa kuandika.
Ni kweli kuna mrundikano mkubwa sana wa wanafunzi kutokana na upanukaji wa mji. Watu wengi wanajenga maeneo ya kule, na unajua watu wanapojenga kule na familia zinahamia kule, wanafunzi wanaandikishwa kule, kwa hiyo shule inakuwa inazidiwa uwezo. Uwezo wa shule unakuwa ni mdogo kuliko mahitaji. Sisi kama halmashauri tuliliona hilo, tumeliona, hatujakaa kimya. Ingekuwa kama maeneo mengine wanavyofanya wenzetu, nguvu ya wananchi ni ya kutosha, tungeenda mbali kwa kasi kidogo. Lakini Tanga nguvu ya wananchi ni ndogo sana. Hilo kidogo linasikitisha, na si kwamba labda kuna uchumi mbaya sana, lakini nadhani mwamko una haja ya kuongezeka, kwa sababu kuna wilaya zingine ambazo nimewahi kufanya kazi zilikuwa na maboma mengi, lakini ni nguvu ya wananchi. Unaona, kwa mfano juzi TAMISEMI wametuma fedha kwa wale ambao wana maboma. Waliokuwa na maboma mengi wamenufaika, wamepewa fedha nyingi. Sisi maboma ambayo yamejengwa kwa nguvu ya wananchi na halmashauri ni machache, kama maboma 20 tu, na tumepewa fedha za kumalizia maboma yote, ikiwemo Mwakidila boma moja pale. Kwa hiyo mimi nitoe wito pia kwa wananchi kwamba tukiacha serikali ifanye kila kitu tutachelewa. Kama watu wa Tanga tutachelewa sana, sababu wenzetu wanakimbia mbio. Wanakimbia mbio. Kwa hiyo tuangalie hata yale matofali ambayo halmashauri imetoa cement, wafikirie namna ya kuweza ku move forward, kutoa nguvu zingine, tupandishe maboma mengine. Inawezekana kuna wadau ambao wataona jitihada zetu wataweza kutuongeza. Halmashauri kama halmashauri ina vipaumbele vingi, ina maeneo mengi, ina changamoto nyingi. Sasa kuzitatua zote kwa wakati mmoja inaweza ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo wito wangu ni hiyo kwa wananchi.